But the blessing of God comes and deals with it.
Inasababisha mtu awe na maisha ya huzuni, lakini baraka ya Mungu ijapo basi inaishughulikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So what you have is not yours.
Basi ulicho nacho si cha kwako, ndicho kile Mungu amekupa kumtumikia, na unapomtumikia
It's what God has given to you to serve Him. As you are serving Him, then God also allows you to also go about your life, take care of your needs
naye Mungu anakuruhusu uweze kuyaendea maisha yako na kushughulikia mahitaji yako kupitia kile amekupa.
through what He has given you. In what He has given you, there is bread and there is the seed.
Na kile amekupa basi ndani yake kuna chakula na kuna mbegu.
The bread for you to eat and the seed for you to use for His service.
Chakula chako kwa kukila basi na mbegu kuitumia kwa kazi yake.
You must, number three, you must understand that there's need for you to correct all wrong notions and ideas you have concerning money.
Ya tatu, na kwamba imekupasa ukaweza kubadilisha kila kasumba na nia mbaya kuhusiana na pesa.
Many Christians were made to believe that it is not godly to be rich, that money is evil.
Wakristo wengi wamefanya kuamini kwamba sio kimungu kutajirika, kwamba pesa ni mbaya.
Money is not evil according to the word of God.
Pesa si mbaya kulingana na la Mungu.
1 Timothy chapter 6:10, it is the love of money.
Timotheo wa kwanza 6:10 ni katika kuipenda pesa, ukiruhusu pesa kutawala, wakati ukiwa na tamaa nyingi,
When you allow money to control you, when you become too covetous, when money is the one that drives your life,
na iwapo ni pesa inaongoza maisha yako,
that when it comes to money, you don't consider anything else,
kwamba ifikapo upande wa pesa kufikiria mambo mengine, ina maana hiyo ndio uovu.
then that is evil. God does not give you money for money to control you.
Mungu hakupi pesa ili pesa kutawale wewe.
God gives you money so that you can become the master over the money, but the money shall become master over you.
Mungu anakupa pesa ili upate kutawala pesa na wala pesa isikutawale.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So you need to understand and know very well that money is not wicked.
Wahitaji basi kuelewa na kujua vizuri kwamba pesa si mbovu.
God is the one that empowers.
Mungu ndiye hutia nguvu.
God is the one that makes great.
Mungu ndiye huwezesha watu kwa wakuu.
Greatness is of God.
Ukuu ni wa Mungu.
Success is godly.
Ufanisi ni wa kimungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That the Bible says, desire the best things.
Je, si Biblia inasema kwamba tutamani vitu vilivyo vizuri?
It is not wrong for you to desire the good things of life.
Si vibaya kwako kutamani vitu vizuri vya maishani.
It's good to desire them so that people can, even when you have them, people can see and know that God indeed is at work in your life.
Ni vizuri kuvitamani ili ukiwa navyo watu wakapata kuona kujua kwamba hakika Mungu anafanya kazi maishani mwako.
Paul says that we should desire the good gifts, even that we should prophesy.
Paulo anasema tukavitamani vipawa vilivyo vyema, hata kutabiri.
It's not wrong for you to desire to have the best in life.
Si vibaya wewe kutamani kuwa na vitu bora maishani, lakini baada ya kuvipata, ile unaifanyia kazi ndio muhimu.
But after you have had it, what you do with it is very important. If you desire it for yourself and not that you may be equipped to serve God, then it becomes an error.
Ukijitamania wewe mwenyewe na si kwamba uhamie kumtumikia Mungu, basi inakuwa ni makosa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So money is not evil.
Hivyo pesa si mbaya, tunahitaji pesa kuweza kufanya uinjilisti.
We need money to do evangelism. We need money for church planting.
Tunahitaji pesa kwa sababu ya kupanda makanisa.
We need money. We need funds.
Tunahitaji pesa, tunahitaji hela, tunahitaji hela ili tukajenge makanisa,
We need funds to build churches, for outreaches.
kwa sababu ya mikutano ya nje.
We need funds to go and help the needy.
Tunahitaji hela na kuenda kusaidia wenye mahitaji.
We need funds to hold mega crusades.
Tunahitaji hela kuweza kuwa na mikutano ya injili mikubwa.
We need funds in the kingdom to pay for bills, to pay for our staff, to pay for repairs and maintenance, for electricity.
Tunahitaji fedha katika ufalme kuweza kuhudumia mahitaji, kuhudumia hata wafanyikazi na kutumia hata ukarabati na hata ujenzi. Na kwa sababu ya umeme tunahitaji, haleluya, tunahitaji fedha, tunazihitaji fedha.
We need, hallelujah, we need money. We need money. The kingdom of God needs money.
Ufalme wa Mungu wahitaji fedha.
Even the ministry of Jesus needed money.
Hata huduma ya Yesu ilihitaji fedha.
As anointed as Jesus was, he needed money.
Jinsi Yesu alivyokuwa amepakwa, alihitaji fedha.
He needs some, there are things you don't do miracles.
Maana kuna vitu ambavyo huwezi kufanya miujiza,
You have to use money to answer those needs.
lazima uwe na pesa kujibia mahitaji hayo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You can't pay taxes miraculously.
Hawezi kulipa ushuru kimiujiza, lazima utumie hela.
You have to use money. You can't pay house rent miraculously.
Hawezi kulipa kodi ya nyumba kimiujiza.
Even if you have a miracle and the landlord forgives you for 1 month, the next month he'll want money.
Hata ukipata muujiza mwenye nyumba akusamehe mwezi mmoja, mwezi ulioupatao utalipa.
You can't do shopping miraculously.
Huwezi kufanya ununuzi kimiujiza.
Though I don't dispute that you can get a miracle once in a while, and somebody buys for you shopping.
Japo sikatai kwamba huwezi pata muujiza mara moja muda kwingine, mtu anaweza kufanyia ununuzi,
But that person buying for you shopping will also use money.
lakini yule mtu ambaye anakufanyia ununuzi pia atatumia hela.
So we need finances.
Hivyo tunahitaji fedha.
As Holy Ghost As we are, as powerful and anointed as we are, we need finances.
Kama vile tumejaa Roho hivyo, vile tulivyo na nguvu na upako mwingi, tunahitaji fedha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Yesu lisifiwe.
Now, number 4, we say, you must have the right attitude towards money.
Jambo la nne tukasema lazima uwe na nia ya sawa kuelekea pesa.
Attitude is very important because they say that attitude is the one that determines your altitude in life.
Nia ni muhimu sana, maana nia ndio inashuhudia umbali utakaoenda maishani.
When you have the wrong attitude towards something,
Basi ukiwa na nia mbaya kuhusiana na kitu,
then you approach it in the wrong way.
ina maana utakiendea kwa njia ya makosa.
Your attitude determines how you approach things in life.
Nia yako inashuhudia vile unavyoendea mambo maishani.
Your attitude towards things.
Nia yako huhusiana na vitu.
Let me just give you a clue.
Hebu nikupatie kidokezo.
Key number 15 will be the key of change of attitude.
Funguo basi wa 15 itakuwa ni funguo wa kubadilisha nia.
I will be teaching on attitude for a long time.
Nitafundisha juu ya nia kwa muda mrefu.
I will try to pinpoint different kinds of wrong attitudes that people have and that need to be changed.
Nitakuwa nikinukuu nia baadhi ya nia mbaya ambazo lazima watu wabadilishe.
You need to have the right attitude towards money.
Wafaa kuwa na nia mbaya kuelekea pesa.
Have the right attitude towards money.
Kuwa na nia njema kuhusiana na pesa.
And the best attitude towards money you need to have to know, have, is the attitude that this money does not belong to you, it belongs to God.
Na nia bora juu ya fedha ambayo nafaa kuwa nayo ni nia kwamba pesa hii si yako, ni ya Mungu.
It's the attitude so that when you spend it, you spend it knowing it is God who gave it to me.
Kwamba unapoitumia unaitumia ukijua kwamba ni Mungu ndiye alinipatia,
And it is from God I receive more for tomorrow's use.
na kutokana kwa Mungu basi nitapokea zaidi kwa sababu ya matumizi ya kesho.
When you have that attitude, then you shall be able to worship and serve God with your money.
Ukiwa na nia kama hiyo, basi unamtumikia Mungu na kumwabudu kwa hela yako.
But if your attitude is, I worked for this money, it's mine.
Lakini yake kwamba nilifanyia kazi pesa hii ni ya kwangu.
One time I told one man from Germany,
Wakati mmoja nikaambia mzungu mmoja kutoka Ujerumani, alikuwa mtalii, je, wamjua Yesu?
a tourist, do you know Jesus? He told me, I don't mind about Jesus. I hear about him.
Akaniambia namsikia tu, lakini mimi sijali.
And even if you don't know about it, do you know about God?
Na hata kama humjui Yesu, je, Mungu anamjua?
He said, I don't care about God.
Hata mimi sijali na Mungu.
What do I need God for?
Ninamhitaji Mungu kwa kazi gani?
I pay, I work for my money.
Mimi nafanyia kazi pesa yangu, nimewekea akiba ya kwenda nje, nimefanya kazi pesa yangu,
I've saved for my holiday. I mean, I have worked for my money. It's me who does the work. I have a very good health insurance back home.
niko na akiba nzuri sana ya bima nyumbani, nina nyumba nzuri nimejinunulia mwenyewe,
I have a good house I bought for myself. I pay for my children's fees.
nalipia wanangu karo ya shule, niko sawa, hata Mungu simhitaji.
I am okay. I don't need God. What this man didn't know, he had a wrong attitude that needed to be corrected.
Je, kile mtu huyo hakujua, alikuwa na nia mbaya ambayo ilikuwa irekebishwe.
Hallelujah. I told him, but it is God who gives people money.
Haleluya. Nikamwambia, lakini Mungu ndiye hupatia watu hela.
He says, how? I've never seen God giving me money.
Akasema, kivipi siona Mungu akinipatia hela?
I've never seen him come knock at my door one morning and give me money.
Sijawahi kumwona siku moja akija kubisha kwangu akinipa hela.
Instead, I have to get out of my house early in the morning, work. I'm doing 4 jobs to get this money.
Badala yake nilazimisha nirauke mapema kutoka nifanye kazini nipate kazi.
Forget about that God of yours. I don't need him.
So sahau, tupilie mbali na Mungu huyo wako, simhitaji.
That is a wrong attitude.
Hiyo ni nia mbaya sana.
That is a very wrong attitude.
Hiyo ni nia mbaya sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Then I asked him, don't you know you need God because he's the one who created you? He said, no.
Basi kabisa, je, huoni kwamba unamhitaji Mungu maana alikuumba? Akasema la.
There is no God.
Akasema kwanza hata hakuna Mungu.
I am my own God. Everybody is a God
Mimi ndiye Mungu wangu mimi mwenyewe na kila mtu ni Mungu kwa ajili yake mwenyewe.
for himself. That is why you have to take care of your needs.
Ndio maana lazima ushughulikie mahitaji yako.
So I don't care about God.
Hivyo akasema mambo ya Mungu sitaki.
Anyway, hallelujah.
Hata hivyo, haleluya,
You must have the right attitude.
lazima uwe na nia ya sawa.
You must have the right attitude towards money.
Lazima uwe na nia ya sawa kuelekea pesa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that you may know how to use money well.
Ili upate kujua jinsi ya kutumia pesa vizuri.
So, concerning finances, the Bible says, it says in Matthew chapter 6:33,
Basi kuhusiana na fedha, Biblia inasema katika Mathayo 6:33,
that you should seek first the kingdom.
wafaa kutafuta kwanza ufalme.
So the right attitude towards money is that the Lord is, that when you have this attitude that it is God who gave it to you.
Nia ya sawa kuelekea pesa, kwamba ukiwa na nia hii kwamba Mungu ndiye aliyekupatia.
That is why the Bible tells us not, in Deuteronomy chapter 8, number 8, not to forget the Lord our God.
Ndio maana Kumbukumbu la Torati 8:10 anasema tusimsahau Bwana Mungu wetu kwamba ndiye atutiaye nguvu.
That is the one who gives us power. The moment we forget that He's the one who gave us power, we develop to Get wealth, we develop the wrong attitude about our wealth.
Kitambo tunaposahau kwamba ndiye atupatie uwezo wa kutengeneza mali, basi tunaweza kuwa na nia mbaya kuhusiana na utajiri.
But when we know that God is our source of wealth, our attitude will be
Lakini tukijua kwamba Mungu ndiye chanzo cha mali yetu, nia yetu itakuwa
such that our money is connected with God.
kuwa pesa yetu ina uhusiano na Mungu,
We can never, never, never put God aside where our wealth is concerned,
maana hatuwezi kumtenganisha Mungu na mali yetu, kwa sababu ndiye chanzo, na chanzo kinapoondolewa,
because we know He's the source. And when the source is cut, then we know we cannot have a flow of finances anymore.
kisha tunajua mtiririko wa fedha hatuna tena.
Therefore, the right attitude we should have
Basi nia saba tafaa kuwa nayo
is knowing that it is God who gives us and supplies to us on daily basis.
ni kujua kwamba Mungu ndiye kutupatia na kila siku.
Jesus said, when you pray, pray that give us this day our daily bread.
Yesu akasema uombapo, ombeni kwamba siku hii tupe riziki yetu.
David had that attitude. He said, he daily loads us with benefits.
Daudi alikuwa na nia hiyo kwamba kila siku tulimbikizia faida.
Therefore, he tells his soul, bless the Lord, all my soul.
Basi akasema muhimidi Bwana e nafsi yangu,
And not just my soul, and all that is within me.
si nafsi yangu pekee, na vyote vilivyo ndani yangu,
Why? Because all that is within me is what God has allowed to be within me.
maana vyote vilivyo ndani yangu ni Mungu ameviruhusu.
The money, the homes, the car, the family, everything.
Pesa, maboma, magari, jamii na kila kitu Mungu amenikirimia.
God has allowed it. He has blessed me with it. So these things should bless the Lord together with me.
Basi vitu hivi lazima nibariki Mungu pamoja nami.
Oh, my soul, bless the Lord.
E nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu.
And all that is within me. Hallelujah.
Haleluya.
Bless his holy name.
Libariki jina lake takatifu.
He that forgives your sins, he that heals your sicknesses.
Yeye akusamehe dhambi zako, yeye aponya magonjwa yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
David knew very well that the Lord was his source of everything
Daudi alifahamu vizuri kwamba Bwana ndiye alikuwa chanzo cha vitu vyake vyote alivyokuwa navyo.
that he had. That is why even when he was dancing, it is recorded he was praising God until the clothes fell off.
Ndio maana hata akiwa anamenyeka, na andiko kwamba alipokuwa anacheza alimsifu Bwana mpaka mavazi yakaanguka.
The wife ridiculed him
Basi mkewe akamdhihaki
and was telling him, look at yourself.
na akamwambia, jione,
You're supposed to be a man of honor and respect.
wafaa kwa mtu wa staha na heshima, yafaa ujibebe na adabu.
You should carry yourself with decorum. How can you be dancing like a fool until your clothes are falling off before people?
Unaweza kumenyeka vipi kama mpumbavu mpaka mavazi yanaanguka mbele za watu?
She said, he said, I've not even done it I should.
Akasema basi hata sijafanya vile inavyostahili.
This God I am praising is the one who gave me the seat of your father.
Huyu Mungu naye msifu ndiye aliyenipa enzi ya baba yako,
He is the one who gave me the kingship that your father was holding.
ndiye aliyenipatia ufalme ambao babake alikuwa nao.
So this kingship is not by my strength.
Basi ufalme huu si kwa nguvu yangu, nilipata kwa kuua Goliathi, na kuua Goliathi si kwa nguvu zangu, ni Mungu ndiye aliyenitia nguvu na ule uwezo kufanya mambo yale nimeyatenda, kiwango cha kupata nafasi ya ufalme.
I got it by killing Goliath. Killing Goliath was not by my strength. It is God. He's the one who endowed me with that ability to do the things I've done until I have attained the position of kingship. That informed the attitude he had,
Hiyo basi iliunda nia aliyokuwa nayo
knowing that all and everything he got was from God.
kwamba nafsi